Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka. Na hii ni sehemu ya 31. Hali siyo shwari kabisa Kipagamo kwa siku mbili hizi kutokana na mfululizo wa matukio ya kustajabisha kweli kweli tangu kukamatwa kwa RPC majuzi kutokana na kashfa ya ushiriki wake katika matukio ya msitu wa Sao Hill. Hakuja poa mwenyekiti wa chama cha upinzani amekamatwa jukwani wakati anataka kuhamia chama tawala. Na sasa taarifa za kujinyonga kwa diwani wa kata Isimikinyi Bwana Saidi Ngoroto zinasambaa kwa kasi kubwa sana. Punde shairi ambalo limedaiwa kuandikwa na marehemu diwani wa Isimikinyi linaanza kusambaa mitandaoni. Kusambaa kwa shairi hili kunaleta mjadala mkubwa sana kwa wakazi wa Isimikinyi. Diwani huyu alikuwa ni kipenzi cha watu wengi sana wa Isimikinyi. Wengi wanadhani ni mpango wake wa kutaka kufichua aliyotafuna pesa za mradi wa maji ambao unakadiriwa kufika shilingi milioni 250. Huu mradi ulileta shida sana baada ya kukamilika na kisha kutofanya kazi yoyote ile. Itakumbukwa alipofika rais, diwani huyu alipewa nafasi ya kuzungumza na kuwataja vigogo kadhaa ambao rais aliwachukulia hatua za kuwasimamisha kazi.
Hawa ni mafisadi tu, haiwezekani kabisa. Wameenda kumua diwani wetu, alafu eti sasa wameandika upuuzi wao, eti amejinyonga, amejinyonga ili asikamatwe. Chefu.
Haiwezekani kabisa. Waseme pesa zetu ziko wapi na siyo kutuletea propaganda hizi. Allah, huyu diwani hawezi kuwa mwizi hata siku moja. Yaani hawa jamaa hawa, kwa sababu wamejua diwani wetu ni mtunzi mkubwa wa mashairi, hivyo wameandika shairi kutuaminisha kwamba ameandika mwenyewe. Upumbavu kabisa.
Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya watu katika kata ya Isimikinyi na Kipagamo kwa ujumla baada ya kusambaa kwa shairi ambalo lilidaiwa kutungwa na diwani wa kata ya Isimikinyi ikielezea sababu ya kujiua kwake. Wengi hawakuamini kama diwani anaweza kushiriki katika matukio yale. Sasa twenzetu mahakamani.
Court.
Sauti ya askari mmoja ilisikika mahakamani pale kuashiria ujio wa hakimu kusikiliza kesi. Watu ni wengi haswa, wamejaa maeneo yote kwenye viunga vya mahakama ile. Hii ni kesi iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu kweli kweli na wakazi wa Kipagamo. Katika nchi ni mara ya kwanza kwa askari mwenye cheo cha kuwa mkuu wa polisi mkoa kukutwa na tuhuma za ujambazi na mauaji. Sasa umati yule upo kimya kabisa kusikiliza kinachoendelea. Katika kesi hiyo jamhuri inawakilishwa na mawakili Wilfred Watambile, Nuru Mwenga, Eliza Mlinga, Editha Charles na Athumani Shomari.
Wakati upande wa utetezi mawakili watatu waliokuwepo ni Felix Nyarubunju, Saidi Mgomba na Amina Chusi. Lakini kabla ya kesi kuanza kukaibuka mvutano wa kisheria pale mahakamani baada ya mawakili upande wa washtakiwa kuweka pingamizi likiwemo la kumkataa shahidi wa nane asitoe ushahidi. Utata huo uliibuka baada ya shahidi wa nane Mwalimu Halidi kukataliwa na upande wa utetezi kwa madai ya kwamba jina lake halikuorodheshwa wala kusomwa katika kufungasha ushahidi kwenda Mahakama Kuu. Mwalimu Halidi kutoka shule ya sekondari Kipagamo aliitwa kutoa ushahidi dhidi ya kesi ya mauaji na wizi wa vipuri katika msitu wa Kipagamo. Alieleza mahakama kwamba yeye ndiye aliyetoa taarifa kwa maafisa upelelezi kuhusu genge hilo. Kesi hiyo ya mauaji ilikuwa inasikilizwa na Jaji Sumaiya Seif Kibendera. Washtakiwa kwenye kesi hiyo ni Derrick Kifwe, Snaide Kifwe, Kulwa Bonzo na mkuu wa shule na mwenzao. Mahojiano kati ya shahidi Mwalimu Halidi na mmoja kati ya mawakili upande wa utetezi yalikuwa kama ifuatavyo.
Unafanya kazi wapi?
Mimi ni mwalimu wa shule ya sekondari Kipagamo.
Umefanya kazi kwa muda gani sasa?
Nina miaka 4 sasa.
Kituo chako cha kwanza ni kipi?
Ni hicho hicho.
Kwa nukta hiyo kulisababisha wakili wa utetezi kusimama na kupinga shahidi huyo kuendelea kutoa ushahidi wake. Baada ya pingamizi hilo, Jaji Sumaiya akalazimika kuahirisha kesi hiyo kwa muda ili kutoa uamuzi kuhusu pingamizi hilo. Mahakama inarejea na Jaji Sumaiya alisoma uamuzi wake na kwamba amezingatia maoni ya pande zote mbili na ameona ni vyema shahidi huyo aendelee kutoa ushahidi wake na mambo yaliyoibuliwa yataweza kuzingatiwa katika kesi. Baada ya hapo, wakili aliendelea kumuongoza shahidi huyo.
Umesema wewe ni mwalimu wa Kipagamo, si ndio?
Ndio.
Majukumu yako kama mwalimu ni yapi?
Jukumu la msingi ni kufundisha wanafunzi.
Shahidi, umekumbushwa na mheshimiwa jaji kwamba bado upo chini ya kiapo. Sasa hebu tusaidie, ile siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 ndio siku ambayo wewe ulionekana nyumbani kwa RPC.
Ndio. Uko sahihi.
Naomba utusaidie, ni kweli kwamba mlifika kwa RPC watu wawili tu?
Ndio.
Kabla ya kwenda kwa RPC ulielezwa jambo gani?
Sikuambiwa kitu kingine zaidi ya kuombwa nimpeleke nyumbani kwa RPC.
Ni nani aliyekuambia kuhusu swala la RPC?
Ni afisa upelelezi.
Kuna jambo gani lingine alikueleza?
Ni kuhusu tukio la tarehe 20 mwezi wa 7 kwamba anatakiwa kwenda kumtambua mtu anayehusika na mauaji ya Kipagamo.
Wewe umesema ni mwalimu, si ndio?
Ndio.
Na sasa unaambiwa uende kumtambua mtu anayehusika na mauaji. Je, wewe pia upelelezi ni kazi yako?
Mwalimu Halidi alikaa kimya pale.
Huyo mpelelezi aliyekwambia mwende kwa RPC, mlishakutana kabla? Una mahusiano naye gani?
Sijakutana naye kabla na sina mahusiano naye yoyote yale.
Je, ushahidi ukiletwa kuthibitisha kwamba afisa upelelezi ulienda naye kwa RPC ni mpenzi wako, Utakiri kuidanganya mahakama?
Halidi aling'atang'ata maneno kidogo pale, lakini baadaye akajibu.
Sio mpenzi wangu.
Yeye huyo afisa upelelezi alijuaje kama wewe unapojua kwa RPC?
Sifahamu.
Wewe una urafiki wowote na RPC?
Sio rafiki yangu, lakini tunafahamiana.
Umewahi kwenda kwa RPC kabla ya siku hiyo ulioenda ukiwa na afisa upelelezi?
Sijawahi kwenda.
Je, ukiletwa ushahidi wenye kuonesha kwamba umeingia katika nyumba ile mara nyingi sana kabla ya kwenda na afisa upelelezi, utaweza kusema ulikuwa unakwenda kufanya nini?
Mwalimu Halidi alikaa kimya pale.
Na huyo afisa upelelezi wako Koplo Musa alikuwa ambaye aliandika maelezo yako, alikuwa wapi wakati unamtambua huyo mtu kwenye gwaride kila utambuzi?
Halidi alifikiria pale na kisha alijibu.
Mimi sijaandika maelezo popote pale.
Kwa hiyo maelezo ambayo yanadaiwa kutolewa na wewe ambayo yameletwa hapa kama sehemu ya vielelezo muhimu vya kesi hii sio yako, si ndio?
Tena Mwalimu Halidi akaufyata kimya.
Naomba kama hujaelewa swali, mwambie aulize tena, kuliko kukaa kimya, au kama hujui sema sijui, sawa?
Ilikuwa ni sauti ya jaji ikimuhimiza Mwalimu Halidi ambaye ni shahidi aweze kuzungumza. Kama kitu anakifahamu ajibu, na kama hajafahamu aseme pia.
Unaweza kukumbuka namba za simu za marehemu Saidi Ngoroto ambaye alikupigia simu Jumatano tarehe 4 mwezi wa kwanza?
Mwalimu Halidi alishtuka pale kusikia jina la Saidi Ngoroto. Huyu ni diwani wa Isimikinyi ambaye amejinyonga. Anashtuka kwa sababu tarehe iliyotajwa ndiyo tarehe ambayo waliochinja mtu kwa panga. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na mwandishi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka.